Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ndayikengurukiye Samson.
Ndio.
Ku mazina yitwa Ndayikengurukiye Samson.
Sema Kirundi tu.
Hanyuma je ndashima Imana,
Mimi namshukuru Mungu.
ndamaze ikiringo c'imyaka 2 n'inusu
Na karibia miaka miwili na nusu
naravuye ngaha mu gihugu c'u Burundi.
kwa nimetoka hapa Burundi.
Navuye ngaha ndi umukozi w'Imana,
Nilitoka hapa Burundi nikiwa mtumishi wa Mungu.
ntangura kugendagenda mu bindi bihugu, bituma ngendagenda
Nikaanza kusafiri kwenye nchi mbalimbali.
bituma nshobora kubura inguvu cyane zo kubandanya ibikorwa vy'Imana.
Sasa ikasababisha nikose nguvu za kuendeleza kazi ya Bwana.
Hanyuma vyarashitse mba mu bukene, akazi nakora ka leta kari karamaze guhagarara,
Sasa kuna jinsi na kazi ambayo nilikuwa naifanya nilikosa.
kandi iyo ngiye kuburana nagira amahirwe cyane ko nshobora gupfungwa.
Tena alikuwa akienda kotini, alikuwa na uoga anaweza akafungwa.
Ariko je naje ngaha ku munsi w'ejo uheze,
Lakini alikuja jana.
umukozi w'Imana naravuye mu kibanza ndaza kubw'uwo mutwaro ngaha gusenga.
Mtumishi wa Mungu alitoka penye alikuwa na keti akaja kwa ajili ya hiyo hitaji.
Jewe habaye mu bihe vy'ama 11 z'ubuca uyu munsi,
Sasa leo saa 11 alfajiri
numvise itelefone isona,
nimesikia simu ikipiga.
bambwira yuko vyaheze bansubiza ivyanje,
Wakamwambia kwamba imekwisha, nirudishiwe kazi yangu.
Makofi kwa Bwana.
kandi barasaba yuko nosubira ku kazi nakora.
Tena wanamuomba arudie tena kazini.
Amen. Amen.
Ndashimira Imana cyane kuko kuva ico gihe n'abavyeyi ntibari bazi ati ndi ngaha ndi muri ubu buzima,
Namshukuru Mungu, toka kipindi hicho wazazi wangu walikuwa hawajui niko wapi na naishi namna gani.
ariko naryohewe cyane bituma nongera gushima cyane.
Lakini nafurahi tena, ndio maana niko na shuhudia.
Amen.
Asanteni sana mchungaji.
Amen. Ulikuwa mshirika wa hapa?
Wa husika.
Amna, mimi nasali kwa kanisa la Beloved Church
Senge msengero yitwa Beloved Church.
Oh.
kule mkoa wa Tanzania, King'wang'u, wilaya Kasulu.
Amen. Barikiwe sana.
Ezegwe cyane.
Karibu kwa.